Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa zaidi. Watu 7 wamefariki baada ya kunywa pombe haramu eneo la Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Miongoni mwa waliofariki ni wanafunzi wawili wa chuo cha Moi na mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Tumaini aliyekuwa na umri wa miaka 16. Kutokana na hali hii, maafisa wakuu wa usalama wakishirikiana na maafisa wa shirika la Nacada waliandaa mkutano wa dharura na kupiga marufuku uuzaji wa aina yoyote ya mivinyo ambayo haijakaguliwa na maafisa wa ubora wa bidhaa. Hata hivyo, kinaya kikuu hapa mtazamaji, kinachojitokeza ni kuwa Wakenya wengi hawajajifunza kutokana na mikasa ya hapo awali.
Wanasema kosa ni kosa linapofanyika mara moja, lakini pindi tu linaporudiwa huwa ni kusudi. Ni hali iliyodhihiri baada ya wanywaji 7 wa pombe haramu kufariki katika kaunti ya Uasin Gishu. Miongoni mwao hao 7, wawili wameripotiwa kutoka chuo kikuu cha Moi, huku mmoja kati yao waliofariki akiwa mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 kutoka shule ya upili ya Tumaini.
Okay, on Friday, we were having a party. Prezzo was coming to school, and then we went to a certain club up stage, and then we started taking liquor. But it was Mickens, some small bottles. Yeah. So we took with the friends, but I don't remember when I was brought here.
Kulingana na madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya Moi, siku ya Ijumaa watu 12 walilazwa baada ya kubugia kinywaji hicho, na hii leo 7 kati yao waliaga dunia. Wote wanasemekana kununua kinywaji hicho kutoka baa inayofahamika kama Sokomoko eneo la Langas.
A friend of mine went to a certain club there at the stage. He bought that liquor and then brought to the room. Yeah, so we were taking liquor from the room. Yeah, he brought 3 bottles. One was made of glass, and then one was made of plastic, but it was sealed.
Hili ndio tukio la kwanza kuripotiwa kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Ni wiki jana tu pale watu 12 kutoka kaunti ya Nandi walipofariki baada ya kunywa kinywaji hicho haramu. Idadi hiyo ikiripotiwa kupanda hadi 15. Haya yanajiri miezi miwili baada ya zaidi ya watu 90 kufariki kutoka kaunti kadhaa baada ya kunywa pombe haramu. Kwa sasa kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu pamoja na washikadau kutoka kwa halmashauri ya dawa za kulevya wanaandaa mikutano ya dharura kutafuta suluhu ya jinamizi hili. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.